Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mazungumzo yetu tulianza katika kikao cha mwisho yalikuwa yanahusu muktasari wa historia ya Imam Al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif, na masalli ala Muhammad wa ambaye ni imamu wa 12 kufatana na madhehebu ya Kishia ya Ahlul Bait, na ambaye ametabiriwa kwenye vitabu vyote, yani madhehebu yote yanakubaliana ya kwamba kutamkuwa na mtu ambaye atakayeitwa Al-Mahdi. Kwa Kiswahili ndugu zetu wa Sunni huwa wanamuita saa zingine Muhudi, Muhudi yani Al-Mahdi, na ametajwa kwenye vitabu vitukufu vya hadithi ya kwamba Mtume aliashiria na alibashiri ya kwamba kutakuja mtu ambaye atakuwa ametokana na kizazi cha Mtume, yani kutoka kwa Fatima Zahara, kutoka kwa Imam Hussein, na kutokana na kizazi hicho ndio atakapozaliwa, na atakuwa yeye ndio atakayelete uadilifu na usawa katika ulimwengu baada ya kuwa dhulma imeenea. Na huyu imamu wa 12 pia vile vile, tofauti iliyoko baina ya Mashia na Masuni ni kwamba Mashia wanasema ameshazaliwa na yuko hai, na Masuni hata ingawa sio wote wanasema ya kwamba hajazaliwa, atazaliwa. Na kuna baadhi ambao katika Masuni wanasema ameshazaliwa, hata ingawa wengi wao wanasema hajazaliwa. Sasa sisi tunaelezea historia yake, kazaliwa vipi na mpaka, na tuliyesema ya kwamba historia yake tuweza kuigawanya makundi matatu: kabla ya kuzaliwa na baada ya, yani mpaka hadi wakati alipoghibu akapotea akawa haonekani. Na kupotea huku kunaitwa ghaibatu sughra, ndio marhala hiyo ya kwanza, na kuna ghaibatul kubra ambaye sasa ndio sasa hivi tuko katika hali ya kughibu ambako haonekani kabisa ila tu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu kwa njia maalum. Sasa tulielezea vipi alipo kuzaliwa kwake. Tulisema ili tuelezee kuzaliwa kwake inabidi tujue historia ya mama yake. Mama yake ametokana na mfalme wa Rum ambaye alikuwa anatawala katika zama hizo, na alikuwa baba yake anaitwa Yashua bin Kaisar, kwa sababu wakati huo mfalme aliyokuwa akitawala alikuwa ni Kaisar, na sasa mwanawe alikuwa akiitwa Yashua. Sasa yeye ndio alikuwa mtoto wa huyo. Jina lake tunamuita Nargis au Narjis, na ana majina mengine. Jina hili alipatiwa baada ya kuwa au alijipatia, wengine wanasema wakati alipokuja kwenye maeneo ya Kiislamu baada ya kutoka Roma. Lakini ana majina mengine tunasema anaitwa Sausan, ana jina anaitwa Mariam, anaitwa Hamed, anaitwa Malika au Malika, na majina mengine ambayo alikuwa nayo pia. Na sasa tukiendelea, baada ya kuwa wameoana vile tulielezea, baada ya kuwa ametoka kule yaliyotokea mpaka ikawa amekuja wakaoana na Imam Hasan al-Askari. Na nikirudia nukta ya kwamba tulisema ya kwamba yeye anatokana na kizazi chake, yani babu zake ni nani? Ni yule ambaye alikuwa ni khalifa wa Nabii Isa katika wafuasi wanafunzi wa Nabii Isa wale 12 tunawaita Hawariyin. Kuna yule ambaye alikuwa ndio khalifa wake na imamu baada yake alikuwa akiitwa nini? Asif ibn Barkhia. Kwa Kiingereza ndio wanatumia Peter, Simon Peter. Yeye ndio alikuwa aliyezaa katika kizazi chake, ndio huyu binti amezaliwa, huyu mama mtukufu wa Imam Sahib al-Asr wa zaman. Sasa tukiendelea, Baada ya kuwa sasa wameoana, sasa ndio kuja kuzaliwa. Sasa mazungumzo yetu ni kuhusu vile alivyokuja mpaka kuzaliwa, yaliyotokea. Mwanzo kabisa ni tujue ya kwamba wakati ule, kwa sababu ya kuwa mtume alikuwa ametabiri, ameashiria na akasema ya kwamba kuna mtu ambaye atakayezaliwa, kisa chake ni sawa na kisa cha Nabii Musa, kisa chake ni sawa na kisa cha Nabii Ibrahim, ya kwamba ilikuwa imetabiriwa kwamba kutakuja mtu na yeye ndiye atakayewaangusha hawa watawala waliokuwa wakati huo. Kwa hivyo Nabii Musa, Firaun alikuwa akijua kwamba atazaliwa Nabii Musa. Kwa hivyo alifanya watu wale waganga wake wachunguze na kuangalia ni vipi atazaliwa. Alikuja akajulishwa kwamba siku zake zimekaribia, na ikawa ametoa amri ya kwamba kila mtoto wa kiume awe atauawa. Na pia Nimrud pia vile vile alitaka kummaliza Nabii Ibrahim, lakini pia Mwenyezi Mungu pia akamsaidia, akamhifadhia huyu mtoto na ikawa hawakuweza kumua. Sasa huyu pia vile vile hawa makhalifa walikuwa wakijua ya kwamba mtume amesema ya kwamba imamu wa 12 yeye ndiye atakayetoka, ndio atakayeondoa dhulma na ataleta uadilifu. Sasa kwa hivyo walikuwa wanajua na wasiwasi, alafu wanajua maimamu hawa wote, kuna imamu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na hivi walikuwa wakimjua imamu wa 12. Kwa hivyo walikuwa wakijua ya kwamba imamu wa 12 ni Imam Hasan al-Askari alayhi salam. Kwa hivyo walifanya nini? Imamu wa 11, wa 10 kabla ya imamu wa 11 walimlazimisha kuja ili kuwachunga, na maimamu wote wamefanywa vile, walikuwa wakiwekewa ulinzi mkali na wakifanya nini, wakiwekwa jela pia, miaka mingi wamewekwa jela. Sasa Imam Al-Hadi au Imam Ali Naqi au Ali Al-Hadi ambaye ilikuwa ni imamu wa 10 alitolewa Madina kwa kulazimishwa na akaletwa katika mji wa Samarra, akawa hapo kuna ulinzi. Samarra ilikuwa ni kama sehemu ya kijeshi ambapo majeshi walikuwa wakiishi pale au maaskari walikuwa wakiishi pale, na ndio sababu ilikuwa ni Imam Hasan Askari, akaitwa Askari kwa sababu walikuwa wakiishi mahali maaskari walikuweko. Sasa walipomleta Imam wa 10, Imam Ali An-Naqi aliishi pale wakimchunga, wakimwangalia, na mpaka akawa pia Imam Hasan Askari pia alikuwa pamoja na vile sehemu ile pia walikuwa wakimchunga, walikuja pamoja na baba yake. Sasa baada ya kuwa baba yake amefariki, walibaki wakimchunga na walikuwa wakijua ya kwamba huyu ndiye atakayemzaa imamu wa 12. Kwa hivyo walikuwa na ulinzi mkali. Yeye alikuwa hana mke mmoja na alikuwa na wake kadhaa. Sasa walikuwa kuna watu hata walikuwa wamewekwa kama majasusi kule, kama ni kama wafanyikazi, lakini wanachunguza, wakiona tu mwanamke ambaye ni mjamzito wao watajulisha. Sasa lakini Mwenyezi Mungu alificha hali yake, ikawa hata mke wake alipokuja kuwa mjamzito hali yake haikubadilika, hakujulikana ya kwamba ni mjamzito. Sasa lakini kabla ya kuwa ndio aweze kupata kuwa mjamzito, ilikuwaje? Imam Hasan al-Askari walikuwa wamemweka jela, hasa alikuwa akiwekwa jela muda, kisha akitolewa, akitolewa, akirudishwa, na wakichunga isije ikawa kutatokea pia hata hawataki pia kutane sana na familia yake pia vile vile. Sasa muujiza wa Mwenyezi Mungu ni kwamba, au karama ambayo iliyopatikana ni kwamba yeye akiwa kule jelani kulikuja kukapatwa na kiangazi kikubwa sana, ikawa wakaamua basi inabidi tuombe mvua, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hasa dua au swala ambayo huwa inasomwa katika mvua inaitwa istisqa, yani ni dua au ni swala pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Ateremshe mvua, kwa sababu ukavu ulikuwa umezidi. Sasa walitoka katika kufanya istisqa wote pamoja hata na khalifa huyo ambaye alikuwako. Walipotoka ikawa Waislamu wanainua mikono yao wanaomba dua, hamna lolote lililokuwa likifanyika, yani bado kulikuwa juu mbinguni kukavu, hakuna wingu linalokuja. Basi ikawa Wakristo nao wakaja na padri wao mkubwa, kiongozi wa makasisi wote wa siku hizo walikuwa kimita Jathilik. Jathilik yani ni padri wa mapadri, kama vile tunasema nani, popu.
Wakati huu kuna jina kama hilo, walikuwa wakimuita Jathalik, ambaye ndio anashikilia maeneo kubwa. Na wengine sasa Pope ni kwa wale ambao wako Rome, na kuna wengine wanatumia jina Patriarch. Patriarch ni wale ambao wako nchi za huku za mashariki, Warabuni, Syria nini huko sehemu zile ambazo ziko na nini na kiongozi wa Kikristo mkubwa anamuita Patriarch, ambaye ndio Jathalik wakati huo. Sasa huyu Jathalik kiongozi wa nini, naye pia wakataka nao pia waombe dua, kwa sababu si ni wananchi pia, wao pia wamekuja kuomba dua. Wameenda kama sehemu huku mnaenda stadium, wao walienda sehemu ambayo iko wazi nini wakaya. Sasa huyu alipokuwa akiinua mikono yake, mawingu yalikuwa mara yanakusanyika mara moja yanakuja, alafu mvua inanyesha kiasi fulani. Sasa huyu khalifa akashtuka akasema, sasa inaonekana dini yetu itakuwa watu watapatwa na shaka. Basi hata watu, kuna baadhi ya watu waliingiwa na shaka na wakaacha hata Uislamu, wakawa wanataka washakuwa Wakristo katika wakati huo. Basi na ikawa siku ya pili pia wakifanya hivyo, basi ndio ilibidi yeye mwenyewe akaenda kule kwenye jela na akazungumza na imamu, akamwambia dini ya babu yako iko hatarini. Sasa hivi ndio anakumbuka, anajua kwamba dini ni ya hawa, dini ya babu yenu. Akamwambia njoo uokoe dini ya jadi wako, babu yako, kwa sababu kuna nini. Akasema hamna tabu, mimi kesho tutakuja. Basi siku ile wakakusanyika kama kawaida wale, yule mtu akaambiwa sasa, padri ambaye huyo nini Jathalik, akaambiwa some aombe dua yake. Basi akainua mikono yake juu na mara kafanyika kama vile kulivyokuwa kufanyika, mawingu yanakuja, matone, mvua kiasi fulani kina. Sasa imam akamwamrisha, yuko mbali yule, yuko kule, yuko huko. Imam akamwambia mtu, nenda ukachukue kitu kile ambacho kiko mkononi mwake. Sasa alipoenda, kumbe yule kulikuwa kuna kitu mkononi mwake, akamwambia lete, akakichukua akakipeleka, akamwambia sasa, akamwambia omba. Kila alipoinua mikono kujaribu tena, hamna chochote kilichofanyika. Basi ndio khalifa na wengine wakamuuliza ilikuwaje? Akamwambia huyu mtu alitembea sehemu, na sehemu alipokuwa ni kwamba kulikuwa na kaburi la mmoja wapo wa mitume, na katika vile mvua na nini na hali vile ubadilika, ikawa mfupa wa mmoja wapo wa mtume ulikuwa umetoka. Sasa na huu mtume, mfupa wa mtume yeyote unapoinuliwa juu una athari kama hiyo, unasababisha mawingu kupatikana na mvua. Yani inakuwa ni kama njia ya kufanya tawassul kupitia kwa mfupa wa ule mtume, na ndio sababu imekuwa vile. Basi ikawa vipi? Akasema sawa basi, ikawa ukweli umeonekana, haki imepatikana. Kaambia sasa ikawa ni sasa ni nini dauri yake, na yeye pia aombe dua. Yeye alipoinua dua mara moja mawingu yalikuja, mvua ikaanza, na akaambia watu, wakaambiwa haraka wakimbie nyumbani, kwa sababu hata kabla hawajafika nyumbani mvua itakuwa imenyesha. Na ndivyo ilivyokuwa, mvua ilinyesha hata kabla ya mtu kufika na kuenda, mvua ilikuwa nyingi kweli, kulinyesha. Na yeye baada ya hapo alipotoka alirudi, akawa anaelekea kurudi jelani mahali amezoea. Sasa huyu khalifa akaona haya, akamwambia hamna tabu, we nenda nyumbani, nenda nyumbani. Basi akamwacha, na ndio kumbe ilikuwa ndio taufiki ya Mwenyezi Mungu, ndio ikawa atakutana na mke wake, na mke wake atakuwa mjamzito na atabeba mimba, na ikawa mimba yake ameipata. Kisha baadaye haraka haraka, baada ya kuwa akili yake imerudi, ndio akawa atamrudisha jela, hata ingawa ndio alikuwa akitoka na akirudi nyakati nyingine. Sasa walikuwa na ulinzi mkali sana kuangalia kwamba huyu mtu, yani huyu mke ni yupi kati yao atakuwa ni mjamzito. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia kwamba mwili wake, tumbo lake lilikuwa liko ndani, alikuwa halionekani, na akawa amebeba kwa muda huo wote. Sasa ilipofika siku zile za kukaribia kujifungua, baada ya mle muda ambao Umepita. Na kawaida maimamu hata mitume wengi huwa kuzaliwa kwao ni tofauti na watu wengine. Hawakai miezi 9, wao wanakaa miezi 6, na wakizaliwa wanazaliwa kama wametairishwa, hawazaliwi. Mitume pia na maimamu hawazaliwi wakiwa hawahitaji kutairiwa kama watu wengine. Na kuna mambo mengine pia ya ajabu ambayo yako. Kwa mfano, baadhi yao kuzaliwa kwao, kwa mfano kama mtume na maimamu wanapozaliwa, wanazaliwa mama yao hapatwi na nifasi. Kwa hivyo anapozaliwa anazaliwa akiwa safi, na ndio sababu tunakuta hata kuzaliwa kwao wanazaliwa hata ndani ya sehemu takatifu. Kama vile tunaona Nabii Isa alipozaliwa mama yake aliambiwa toka, kwa sababu hii sehemu ni safi, huna ruhusa, yani ni sehemu ya ibada, mwanamke hafai kuzalia sehemu hizo. Lakini Imam Ali tunaona alipozaliwa mama yake alikuwa karibu na Kaaba, kwenye ukuta ukapasuka na akaambiwa aingie ndani. Alipoingia ndani akajifungua katikati ya Kaaba huko ndani na akakaa siku 3, yani baada ya kuwa ukuta umepasuka ukafungika tena, wakakaa siku 3. Kila walipojaribu kufungua mlango walishindwa, hawakuweza kufungua mlango ule, na ikabidi baada ya siku 3 ndipo mtume alipokuja mlango ukafunguka na akatoka ndani, na ikawa nini, akawa amekutana na Imam Ali. Sasa siku zile 3 alikuwa kila nini? Alikuwa kila, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye chakula kile alichokuwa kila. Alafu kitu cha kwanza katika bali, yani hakula chakula hiki cha kawaida wala nini, lakini siku ya tatu alipotoka Imam Ali, nazungumza kuhusu Imam Ali, ni mambo ya kando tu ya kuzungumzia ndio tuweze kufaidika tu zaidi, ni kwamba chakula cha kwanza alichopewa ilikuwa ni mate ya Mtume mtukufu, ndio chakula chake, alimpatia ulimi wake, na alipofungua hakufungua macho ila tu mara ya kwanza kwa kumwangalia Mtume, hata kumwangalia mama yake hakumwangalia. Kwa hivyo maimamu wana hali tofauti. Sasa imam huyu kama tutakavyoona pia kuzaliwa kwake pia kulikuwa na baadhi ya mambo. Sasa tukisoma hadithi vile ilivyo, huyu mwenye kumzalisha mama yake au mkunga aliyechukua nafasi ya mkunga anaelezea hasa huyu aliyechukua jukumu hili ni shangazi yake Imam au ndugu ya baba yake Imam Hasan Askari, yani dada ya Imam Al-Hadi. Yeye alikuwa yuko kule. Sasa alizungumza naye akamwambia, shangazi, fanya hivi na hivi, ujitayarishe. Sasa yeye ndo alimjulisha, kwa sababu ilikuwa mambo haya yalikuwa siri kabisa, hakuna mtu aliyekuwa akijua ila tu imamu mwenyewe peke yake na mkewe labda. Sasa siku ya kuzaliwa Hakima binti Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Jaafar, au samahani, alikuwa binti yake Muhammad, yani mama yake alikuwa ni shangazi, mwana wa nani? Wa Imam Muhammad, imamu wa tisa, sio imamu wa 10, Ibn Ali ibn Musa. Yani kwa hivyo alikuwa ni kama babu nyanya yake, lakini alikuwa akimuita shangazi kwa njia hiyo. Ibn Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu anasema, huyu mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Hakima, qalat bu'itha ilayya ba'atha ilayya Abu Muhammadin al-Hasan ibn Ali alayhi assalam. Huyu Imam Abu Muhammad, yani ambaye ni Imam Hasan al-Askari, alifanya nini? Alimtuma mtu kuja kuniita. Faqala, akasema ya amma, akasema ewe shangazi, ij'ali iftariki leila indana, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa Shaaban na siku tatu zile za katikati ya Shaaban huwa ni mustahabu kufunga. Sasa alikuwa akijua ya kwamba wao wenyewe wanafuatilia ile sunna, alimwambia fanya futari yako iwe kwetu leo, usifuturu kwako, njoo ufuturu kwetu. Fa innaha lailatu nisfi min Shaaban, kwa sababu huu ndio usiku wa kuamkia siku ya Shaaban, tarehe 15 ya Shaaban.
Fa inna Allaha tabaraka wa taala sayudhhiru fi hadhihi llaila alhujja, anakamwambia kwamba katika usiku huu wa leo Mwenyezi Mungu atadhihirisha hoja wake, imamu wake yani, wa huwa hujjatuhu fi ardhihi, naye ni hoja wake katika ardhi yake. Qalat, huyu mwanamke anaendelea kusema hakima, faqultu lahu, nikamwambia imam, waman ummuhu, akamwambia na nani atakayekuwa mama yake? Anajua ya kwamba lazima azaliwe imamu wa 12, lakini hana dalili ya kujua ni nani atakayemzaa, dalili hakuna ambazo anazijua. Fakultu lahu, haya, qala li, akaniambia Narjis, akamwambia Narjis ndio atakuwa mama yake. Fakultu qultu lahu, nikamwambia wallahi wallahu ja'alani Allahu fidaka, yani hakika Mwenyezi Mungu anijalie nini fidia kwako. Wallahi ma biha athar, asema wallahi hakuna dalili yoyote ambayo iko nayo ya mke mtu ambaye ni mjamzito. Faqala, akasema huwa ma aqulu laki, ndiyo hivyo hivyo nilivyokuambia, hivyo ndio itakavyokuwa. Qalat, akamwambia fajitu, basi nikamjia. Fasallamtu, yani jaat tanzi'u, basi nikaja, yani nikamfuata yule, nikaja, yani vile nilivyokuwa nimeambiwa nifuturu nini. Basi yule mama akaja huku anafanya nini? Kwa sababu alikuwa mwanamke anawaheshimu Ahlul Bait, akaja akawa anamtoa huyu shangazi ya imamu nini, akamtoa soksi zake, viatu. Kulikuwa wakati huo kuna ngozi, soksi za ngozi wanaziita khuf. Sasa wakati wa baridi wanazivaa. Sasa alikuja akamsaidia akamtoa. Qalat li ya sayyidati, huyu mama akamwambia huyu hakima, ewe sayyida wangu, ewe bibi wangu, wa sayyidatu ahli, na ambaye ni bibi wa familia yangu, kaifa amsaiti, yani umemaliza jioni yako imekuishia vipi, umeimalizia vipi? Fakultu, huyu hakima anasema nikamwambia, bal anti sayyidati, akamwambia bali wewe ndio sayyida wangu, wewe ndio bibi wangu, wa sayyidatu ahli, na ndio bibi wa familia yangu. Qalat, akasema fa ankara, huyu mama hakima anasema pia akasema fa ankara kauli wakalat, akasema akapinga, akasema hapana, akapinga mambo ya kwamba mimi yeye ndio sayyida, yeye ndio bibi mheshimiwa yani. Wakalat ma hadha ya ammi ammat, huyu mama akamwambia ni nini unafanya unasema hivi ewe shangazi, yani mimi ndio sayyida wako, nyinyi ndio yani kizazi cha mtume. Qalat, huyu hakima akasema fakultu laha, nikamwambia ya bunayya, akamwambia ewe binti yangu, inna Allaha tabaraka wa taala yadhharu laki fi lailati hadhihi ghulaman, yani Mwenyezi Mungu atakupatia sayahabu laki fi lailatika hadhihi ghulaman, akamwambia leo usiku huu wa leo Mwenyezi Mungu atakupatia mtoto wa kiume, sayyidan fi dunya, ambaye atakuwa sayyid na bwana katika dunia, wal akhira, na katika akhira. Qalat, akasema fajalasat wastahyat. Huyu hakima anasema ya kwamba huyu mwanamke akaketi chini na huku anaona haya, yani kwamba ameambiwa kitu kama hicho akaona haya. Falamma faraktu min salati al-isha, sasa mimi niliposwali nikamaliza swala ya isha, wal akhira, al akhira swala ya isha, yani kwa sababu kuna magharibi na isha, akasoma isha akaimaliza. Aftartu, nikafuturu, wa akhadtu madji'i, baada ya kula nilikaa nikalala kidogo. Farakattu, alafu kisha nikaamka. Falamma ankana fi jawfi llaili, baadaye ilipokuwa katikati ya usiku, kumtu ila salat, nikaamka tena kuswali, yani salatu laili zile tahajjud nini. Fafaragtu min salati, nilipomaliza swala yangu, wa hiya naimatun, na huku huyu mwanamke alikuwa amelala, hayo mama ya imam amelala. Laisa biha hadithun, hakuna athari yoyote ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko karibu kuzaa au nini. Thumma jalastu, Muaqiba, kisha nikaketi nikawa nasoma taaqibati za swala, yani dua zile ambazo tasbih na nini baada ya swala. Thumma irtaja'tu, kisha nikalala kidogo tena. Thumma intahaitu intabahat, kisha nikasikia huyu mwanamke au huyu mama akashtuka akamka, wa hiya raqidatun, akapatwa na mshtuko na huku amelala. Thumma qamat fasallat, kisha akaamka na akaswali. Qalat Hakima, kisha fadakhalatni ashukuk. Huyu Hakima anasema kisha nikaanza kupatwa na shaka shaka, ni kweli kweli atazaa? Mbona hamna dalili yoyote hizi, tumekaa muda huo wote hamna dalili kweli. Fasaha bi Abu Muhammad, Imam mahali yuko kwenye chumba kingine anafahamu nini huyu anachofikiria, akampazia sauti Imam Hasan akamwambia, huku akiwa mahala pale alipo kwenye chumba. Faqala li la tajali, akamwambia usifanye haraka ya amma, ewe shangazi, fa innal amra kad qaruba, kwa sababu jambo hili limekaribia. Qalat, huyu Hakima anasema faqara'tu alif lam mim sajda, nikaanza kusoma alif lam mim sajda wa Yasin, nasoma Yasin. Fabainama ana inda kadhalika, nikiwa naendelea kusoma, idha ntabahat fazi'atan, mara yule mwanamke akashtuka. Hata ingawa kuna hadithi nyingine ambayo nilisoma pia, akisoma hiyo Qur'ani alisikia mtoto akimjibu, anazungumza naye, anasema ndio, na vile vile unavyosoma na mimi pia ninasikia hiyo Qur'ani, kitu kama mambo kama hayo. Lakini hapa inasema ya kwamba huyu mwanamke alishtuka akaamka, fawadhabat ile wathabtu ilayha, akaamka kushtuka, na mimi nikakimbia haraka kumfuata. Fakultu ismullahi alaik, akamwambia jina la Mwenyezi Mungu juu yako. Thumma qalat qultu laha, kisha nikamwambia tahisina shay'an, kamuuliza unahisi chochote? Qalat naam ya amma, akasema ndiyo nahisi vile ya ewe shangazi. Fakultu laha, nikamwambia ijma'i nafsiki. Sasa akamwambia kusanya nafsi yako, yani iwe na nguvu. Ajma'i qalbiki, na moyo wako pia ukusanye. Fahuwa ma qultu laki, basi ni kama vile nilivyokuambia, si wakati umefika wa kujifungua nini, kupata mtoto wa kike, nini, mtoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qalat Hakima, Hakima kisha akasema ya kwamba thumma akhadhani fatra wa akhadhatni fatra wa akhadhtuha fatra, kisha ikawa ananishika kwa muda, yani kawaida hali ya kujifunga ngua, na huku namshika kiasi fulani, ananishika huku na mimi namshika. Fantabahtu bihissi sayyidi, baada ya muda nikahisi kwamba mtoto amekuja. Fakashaftu thawb, kisha nilipofungua, kwa sababu alikuwa amejisitiri, kisha nilipofungua sitara nikaona mtoto, nikamuona huyu sayyidi wangu, yani imam ameshazaliwa. Na fakashaftu athawbu anhu fa idha ana bihi, nikamuona imam sajidan, huku amesujudu, amekuja duniani na mara amesujudu tayari katika hali ya kusujudu. Yatalaka al-ardhu, huku ameshikia ardhi masajidihi, vile mtu huwa ameishika ardhi ama viungo vyake saba vya kusujudu. Fadhamamtu ilayya, basi nikamchukua nikamkumbatia, basi nikampata alikuwa nadhifu munadhaf, yani safi, hana uchafu wowote, sio kama vile watoto wengine huzaliwa kuna hali ya nifasi, uchafu wa uzazi. Huyu alikuwa safi kabisa, hana uchafu wowote. Fasaha Abu Muhammad bi Abu Muhammad Imam akiwa kule chumbani akanipazia sauti, anajua yanayoendelea. Halummi ilayya ibni ya amma, akasema niletee mwanangu ewe shangazi, mtoto aletwe. Fabjitu bihi ilayhi, nikamletea mtoto yule. Fawadhaa yadaihi tahta iliyataihi wa dhahrihi, basi ni akamchukua mtoto ule akamweka kwenye nini, yani akamshika sehemu za nyuma na mgongo Wawadhaa kadamaihi ala sadri, na mikono yake, miguu yake akaiweka kwenye kifua chake. Thumma adla lisanahu, kisha akautia mdomoni ulimi wake, fifihi, kwenye ulimi wake. Wa amarra yadahu, na akapitisha mkono wake juu ya macho yake. Wa sam'ihi wa mafasilihi, na kwenye macho yake na masikio yake na viungo vyake. Thumma kala, kisha akamwambia takallam ya bunayya, akamwambia zungumza ewe mwanangu. Yule mtoto akasoma akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu wa bi anna Muhammadan rasulullah la sharika lahu wa anna Muhammadan rasulullah. Thumma salla, kisha akaanza kuwasalia maimamu mmoja baada ya mmoja mpaka akafikia baba yake, akawasalia wote, Allahumma salli ala amiril mu'minin kwa mfano na nini, mpaka akafikia imamu wa 12 ina moja, baba yake akanyamaza. Baada ya hapo mama yake akamwambia, baba yake akamwambia, nenda umpeleke huyu mtoto kwa mama yake akamsalimie mtoto wake. Basi nikamchukua yule mtoto akaenda akamsalimia mama yake, na kisha nikarudi, basi nikarudi na yule mtoto akamsalimia, na alafu kisha nikamrudisha na nikamweka mahala kwenye sehemu ya makao yao mahala. Thumma qala, kisha akasema ya amma, huyu imam akafanya nini? Akamwambia, yani akamrudisha tena kwa imam baada ya kutoa ametoa salamu, mtoto akamrudisha kwa imam. Imamu akamwambia, ewe shangazi, idha kana yaumu sabi, akamwambia ikiwa siku ya saba basi uniletee huyu mtoto. Sasa huyu Hakima anasema nilipoamka siku ya pili nilikuja nimsalimie Abu Muhammad wa kisha nikafunua sitara iliyokuwa mtoto mahali alipokuwa, sikumuona, nilitaka kumjua lia hali. Falam arahu faqultu lahu, nikamwambia imam, fidaka, juiltu fidaka, Mwenyezi Mungu anijalie kuwa fidia yako. Ma faala sayyidi, imekuwaje, amekuwaje sayyidi wangu, bwana wangu? Faqala, akamwambia imamu, akamwambia ya amma, ewe shangazi, istadaunahu alladhi istauda'atuhu ummu Musa, sema tumempatia amhifadhi yule ambaye aliyemhifadhi mama ya Musa. Yani mama ya Musa alimpatia Musa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu ndio amhifadhi, na sisi tumempatia Mwenyezi Mungu amhifadhi. Faqalat Hakima, Hakima anasema ya kwamba falamma kana yaumu sabi, ilipofika siku ya saba nilikuja tena nikamtolea salamu imam na kuketi hapo. Kisha faqala, alafu imamu akamwambia halumi ibni, akamwambia nenda uniletee mwanangu. Fajitu, nikaenda nikamchukua sayyidi wangu fi khirka, na huku alikuwa amefungwa kwenye kitambaa, na nikamletea, akafanya mambo yale yale aliyofanya siku ile mara ya kwanza. Kisha akamgusa nini kwenye nini sehemu zile, alafu kisha akaingiza ulimi wake, thumma adla lisanahu fi, akaingiza ulimi kwenye ulimi wake kwenye mdomo wake mtoto, kaanna yughadhihi labanan wa asalan, kana kwamba anamnyonyesha, anampatia mdomo wake asali na maziwa na asali. Yule vile mtoto alikuwa akichukua na kunyonya na nini. Thumma qala, kisha akasema takallam ya bunayya, akamwambia mwanae zungumza. Faqala, mtoto tena akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, na akamsalia mtume, na kisha akawasalia mtume na maimamu wote mpaka imamu wa 12, ni 11, yani baba yake. Alafu kisha akasoma ile aya ambayo inasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na akasoma ile aya tunataka, Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema tunataka kunini, an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, kuwapatia kheri au baraka, kuwafanyia wema nani waliodhulumishwa, walio wanyonge katika ardhi. Wanajalahum aimma, na tuwajalie kuwa ni maimamu, na wanajalahum alwarithin, na tuwajalie kuwa wao Ndio warithi. Na hiyo aya mpaka mwisho wake, wanumakina lahum fil ardhi, na tumakinishe kwenye ardhi, wanuria Firauna, na tuonyeshe Firauna wa Haman na Haman wa junudahuma, na majeshi wao, an ma minhum makanu yahdharun, tuwaonyeshe kile ambacho walikuwa wakitahadhari. Sasa hayo ndio aliyokuwa anasema. Baada ya siku 40 pia alipokuja kumtembelea tena huyu hakimu, anasema nilipokuja kumtembelea mtoto nilikuta ya kwamba yule mtoto anatembea tayari, yuko huko na siku 40. Sasa hata alimwambia Imam, imekuwaje huyu mtoto simuoni akiwa kama watoto wengine? Akamwambia ndiyo, sisi hali yetu maimamu ni tofauti na watu wengine. Sisi mtoto wa kawaida yale ambayo yanampita kwa mwaka mmoja, sisi tunayapita kwa siku ngapi? Kwa siku moja. Yaani mwaka mmoja kwa watu wa kawaida ni sawa na siku moja kwa maimamu. Na mtoto akizungumza tena, alikuwa akizungumza kwa Kiarabu fasihi, mtoto kwa siku 40, kwa siku 40. Kwa hivyo alikuwa ni nini? Kuna hata nyingine inasema kwamba kuna katika watumishi wao alikuja akiwa pale, alipiga chafya. Alipopiga chafya, mtoto bado ni mchanga, akawa imamu akamwambia nini, yarhamkumullah. Alafu yule akashukuru na kufurahi. Alafu kisha akamwambia nikuzidishie kidogo maarifa. Akamwambia ndio. Akamwambia mtu anapopiga chafya huwa ni dhamana anapatiwa ya kwamba baada hawezi kufa kabla ya siku 3. Kwa hivyo ukipiga chafya, yani maana yake una umri zaidi ya siku 3. Na hii ndio ilikuwa Imam alikaa, na alikuwa pia alikuwa katika hali ya kukua katika hali nzuri, lakini wanamchunga, wanamhifadhi, na kuna watu pia ambao walikuwa wamewekwa katika hali ya pia wao ndio walikuwa na siri hizo tu, watu wengine walikuwa hawana habari. Watu wengi hata mashia walikuwa hawajui ya kwamba kuna mtoto amezaliwa na ya kwamba yeye ndio imam baada ya imam. Sasa inshallah kesho Mwenyezi Mungu atupatie taufiki tuendelee na mambo mengine baada ya kuzaliwa yaliyotokea. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.